Ndugu mpendwa, ninajua dhahiri ya kwamba kwa injili ninazozihubiri, kwa maneno ninayoyaongea, kwa asilimia nyingi, wengi wa wanaojiita wanadamu wanasema ya kwamba sio rahisi kuyaweza, sio rahisi kuyaishi. Lakini naomba utambue, ninaposema kuna watu waliofunguliwa kwenye bangi, ninamaanisha kuna waliofunguliwa. Ninaposema kuna ambao walifunguliwa kwenye dhambi za kujichua, ninamaanisha wapo, mimi nikiwa mmoja wao. Ninaposema kuna watu ambao wamefunguliwa kwenye dhambi za ulevi, mpendwa, ninamaanisha wapo. We binti ambaye unasema mimi siwezi nikaacha kuvaa nguo za kushika makalio, unasema haiwezekani kwa mabinti wa kizazi hiki. Kwanza nataka nikwambie hicho ambacho mnasema kuvaa nguo za hivyo, mmeiga tena kutoka kwa wazungu, lakini wazungu wenyewe asili yao sio hiyo. Wazungu wenyewe asili yao sio nguo itakayoacha sehemu yoyote ya mwili wako wazi. Wazungu walikuwa wakivaa makanzu, wazungu walikuwa wakivaa misuti minene minene ambayo leo inaitwa ya wapagani. Ndio maana utakuta kwenye ofisi ambazo ziko professional wanalazimisha watu kuvaa suti, hawavai mimanguo ya hovyo hovyo. Mimanguo ya hovyo hovyo ililetwa na wajanja. Nimetoa maelezo haya machache kutokana na title ambayo nilikuwa naizungumza kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambao hujawahi kushindwa. Ukipokea wokovu wa kweli, hutokuja utimize flesh desire, mapenzi ya mwili wako, hutokuja uyatimize kiurahisi. Shida kinachotusumbua kizazi cha leo ni pale tunapokuwa sana watu wa kupenda kutimiza tamaa za miili na kutaka kuwaridhisha wanadamu. Of course ninajua ya kwamba wanadamu wanapenda sana kuona vitu ambavyo vitawasisimua. That's why ndio maana video ambazo wanahimba himba wakina Diamond na waimbaji wengine, hizo ndizo zimejaza viewers nyingi. Ni kwa sababu kiasili mwanadamu anapenda kitu ambacho kitakachomharibu akili, japokuwa kinamuonesha kwamba kinamfurahisha. Mpendwa, ugonjwa wa macho, kuna wengi ambao wameponywa macho. Ugonjwa wa kisukari, pumu, hiyo ambayo mnaita korona ya uongo, kuna watu ambao wameponywa hayo yote mnayoita magonjwa nyie. Kuna watu ambao walikuwa na tabu zaidi ya wewe, lakini hawajapokea dini, hawajashika dini, hawajashika dhehebu, hawajashika imani ya kurisishwa kwamba mimi ni Methodist, mimi ni Mcatholic, mimi ni sijui ni mneo apostolic. Hapana, mtu wa Mungu, mshike Mungu, usije ukashika dini ama dhehebu ama kanisa. Mshike Mungu ambaye yeye ukimshika anakuondolea magonjwa, anakuondolea tabu. Daudi anasema ya kwamba alikuwa ni kijana, sasa ni mzee, hajawahi kuona mwenye haki anaachwa. Wewe umeachwa na tabu hizo na magonjwa hayo, ni kwa sababu umeshika njia ambayo sio. Mtu wa Mungu, kwa Mungu huku, kwa Mungu kweli kuna uponyaji. Achana na huo ambao tunaletewa na mitume na manabii, uponywaji wa kuzungumza tu. Nimesha kusomea kitabu cha Mwanzo. Mungu alipokuwa anasema alihakikisha anatenda. Na wewe duniani unamrepresent Mungu. Sasa wewe shida unayejiita mtume na manabii unaishia tu kusema na kuponya na kutabiria nyumba yako wakati nyumba haitokei. Mungu aliposema tufanye mtu kwa sura, Mungu akasema tufanye mtu kwa sura kwa mfano wetu, mwanadamu alitokea. Sasa unaposema unaponywa, je, mtu kweli anaponywa? Ndio maana watu wa Mungu nawaambia tushike wokovu. Tuache kushika ya mengine maruerue haya yatatuharibu tu, yatatuharibu mpendwa. Basi mimi nikwambie tu karibu karibu kwenye ibada ambazo zimetufanya sisi wengine tuliokuwa wahovyo tunakuwa jinsi tulivyo. Najua japokuwa ni jitu ambalo mnakuwa mnasema halina hekima, lakini katika sehemu mnakuwa mnaniogopa katika mengi. Najua nimekutana na wengi ambao waliwahi kunitukana kwenye mitandao, heshima yao walioionyesha wakati tunakutana hivi ni mara 100 zaidi ya tusi waliotukana. Mimi najua walio wengi mnaweza mkanidharau kwa sababu mnaona ni kijana hata ndevu sijaota, lakini yote na yote ninajua heshima yangu itakuja kuwa kubwa kwa jinsi nitakavyowasaidia watu wengi. Mimi simwachii Mungu atende.
Ninaposema utatajirika, na hakikisha nitoe kanuni za wewe kutajirika. Ndivyo anapotufundisha mchungaji wetu. Yeye hayuko tu kusema unakwenda kupata hiki, kutusisimua. Anatuambia kwanza anachokiishi na anachokijua, alafu anatuelekeza nini tufanye ili tufike pale alipofika. Na hiyo ndiyo Injili. Haya mengine ni misisimko. Ndio maana alituambia kitu kimoja, kuna tofauti wa kuihubiri Injili na kuitengeneza Injili. Injili ni maisha. Ndio maana Paulo ukimsikia kwenye kauli zake nyingi, anasikia mimi Paulo, nifuateni mimi Paulo, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nifuateni mimi. Kristo mwenyewe aliwaambia watu wamfuate yeye. Mimi sina mengi wapendwa, sina mengi, ila mimi nakuonea huruma kwa ajili ya tabu yako, nakuonea huruma kwa ajili ya magonjwa yako. Umezoelea magonjwa, lakini wewe sio huyo. Nimeshakwambia magonjwa ni plani B tu ya shetani ambayo anakuja kuwatesa watu, anakuja tu kuwatesa watu.